Wikendi hii klabu ya Yanga ilikutana na Zesco United katika mchezo wa awali wa hatua ya pili klabu bingwa Afrika. Yanga walilazimishwa sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Taifa. SoccerData inakuletea uchambuzi wa kina wa mchezo huo. Uchambuzi huu utalenga mbinu za makocha wote wawili, aina ya vikosi vilivyocheza, wapi kulikuwa na ubora zaidi na wapi kulikuwa na udhaifu, nini chanzo cha magoli yote na ni nini unaweza kutazamia katika mchezo wa marudio. Ungana na SoccerData sasa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Saidia chaneli hii kufika subscribers 100,000 kwa kusambaza link ya video hii kwa marafiki. SoccerData ni nyumbani kwa uchambuzi, makala, habari na takwimu za kisoka. Subscribe sasa kisha bofya na alama ya kengele. Sasa tuende sawa. Yanga iliingia na viungo wanne katika eneo la kati huku Faisal Salum na Abdulaziz Makame wakicheza pacha, kwa maana kubadilishana nafasi za kiuchezaji, mmoja akipanda kuwa central midfielder, mwingine anabaki kuwa defensive midfielder. Muda mrefu alionekana Faisal akisalia kama kiungo wa ulinzi huku Abdulaziz akiwa kama central midfielder akisaidiwa na Mohamed Isa Banka aliyekuwa akishambulia kupitia upande wa kulia akitokea katikati. Kwa upande wa ulinzi, Zahera alianza na Metacha Mnata golini akilindwa na Mapinduzi Balama kama beki wa kulia, Ali Sonso kwa upande wa kushoto, huku Kelvin Yondan na Lamine Moro wakicheza kama mabeki wa kati. Katika nafasi ya ushambuliaji, Yanga ilianza na Sadney Urikhob kama mshambuliaji wa mwisho na Papi Kabamba Shishimbi kama mshambuliaji wa pili aliyetokea ndani, yani inside 10. Zesco wao waliingia na nidhamu ya hali ya juu huku akiendelea kuwasoma wapinzani wao Yanga. Zesco ilianza na mfumo wa 4-5-1 kwa maana viungo wa pembeni wawili, yaani mawinga, na viungo wawili wa ushambuliaji na kiungo mmoja wa ulinzi. Yanga iliingia ikiwa na winga mmoja asilia ambaye ni Patrick Sibomana. Sibomana alicheza upande wa kushoto. Lengo la kucheza kushoto ni kumzuia Sonso kupanda sana kushambulia, pia kuzuia mashambulizi ya Zesco kutokea pembeni upande wa kulia. Mbinu hii ilifanya idadi ya mabeki eneo la Yanga kutopungua, yaani muda mwingi walikuwa watatu. Sonso, Yondan na Moro alijitanua hadi kwa Mapinduzi pale Mapinduzi alipokwenda kushambulia. Mapinduzi alijibadili mara tatu kimajukumu. Kwanza alikuwa beki wa kulia Yanga inaposhambuliwa, na haya ndiyo yaliyokuwa majukumu yake ya msingi zaidi. Jukumu la pili ni kucheza kama false fullback. Ilikuwa ni rahisi kumkuta Balama eneo la kati kama kiungo wa ulinzi timu inapojiandaa kufanya shambulizi. Na jukumu la tatu na la mwisho alilotimiza ni kushambulia kama wingback. Cha ziada alichokuwa nacho ni uwezo wa kuingia na mpira katikati ya eneo la Zesco na kuwa hatari zaidi. Katika mechi hii Yanga walicheza kimajukumu zaidi, hasa eneo la kati. Banka alitimiza majukumu mawili kwa wakati mmoja, yaani kuingia kati wakati timu inaposhambuliwa na wakati Balama anapokuwa akishambulia. Hii iliongeza idadi ya watu katika eneo la hatari la Zesco. Kwa kuwa Banka sio winga kiasili, Zahera alimtumia Mapinduzi kama sehemu ya kuimarisha eneo la kulia la ushambuliaji. Kwa kiasi kikubwa mbinu hii ilifanikiwa, kwani Yanga ilishambulia zaidi kupitia kulia kuliko kushoto kwa Sibomana. Katika eneo la mbele, Sadney na Shishimbi ndio waliopewa jukumu la ushambuliaji. Sadney alitimiza jukumu lake vizuri kwa kiasi kikubwa, alijitahidi kusimama kama mtu wa mwisho, japo naye kiasili sio mtu wa kusimama eneo moja. Shishimbi alishindwa kumsaidia Sadney kuwa kama second striker. Bila shaka Zahera aliamini Shishimbi angeweza kubaki kama mshambuliaji, lakini Shishimbi alishindwa kufanya hivyo. Tatizo la Shishimbi ni kucheza kila eneo, yaani hata angekuwa kiungo basi angecheza uwanja mzima mpaka ulinzi. Tabia hii inamfanya ashindwe kutumika vizuri katika mechi zinazohitaji mipango mingi. Kutokana na hili kuliifanya Yanga iwe na idadi ndogo ya washambuliaji eneo la Zesco timu inaposhambulia. Hii ndiyo tafsiri halisi ya viungo kupiga mashuti kutoka nje ya 18. Hii ilileta faida kwa Zesco kwani mashuti mengi hayakulenga lango. Laiti kama Shishimbi angekuwa anasimama kama mshambuliaji wa pili, ingekuwa ni rahisi kuwalazimisha mabeki wa Zesco kufanya makosa na kuwaadhibu. Udhaifu wa Shishimbi ulimfanya Sadney kukabwa na mabeki watatu pindi anapojiandaa kupokea mpira na hata akiwa na mpira.
Dakika ya 25 Yanga wanapata goli baada ya Sadni kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari. Goli hilo lilikuwa ni matokeo ya kasi ya Sadni katika kipindi cha mpito cha kushambuliwa kwenda kushambulia. Sibomana ambaye hakuonekana kwa dakika zote kwa maana hakuwa hatari alipokuwa na mpira, lakini muda mwingi alikuwa akitimiza majukumu ya kiulinzi, kumzuia winga wa kulia wa Zesco kuingia ndani zaidi. Hii ilimrahisishia Sonso kutimiza majukumu yake vizuri. Pia inavyoonekana Sibomana aliingia akiwa na jukumu kubwa la kucheza mipira iliyokufa. Hii ilithibitishwa na idadi ya mipira ya kutenga aliyoicheza. Sibomana alipiga penalti na faulo zote zilizotokea katika mchezo huo. Kwa upande wa Zesco, nidhamu yao kimchezo ilianza kupungua kila dakika zilivyozidi kuyoyoma. Zesco ilianza na viungo wengi na kumbakiza mshambuliaji mmoja mbele. Inavyoonekana George Lwandamina alikuwa akiisoma Yanga kwa jinsi inavyocheza na maeneo yenye udhaifu. Lwandamina hakuona sababu ya kuanza na mshambuliaji mmoja kwa sababu aligundua kuwa ni rahisi kulifikia lango la Yanga. Zesco walikuwa na mipango mingi, mipango ambayo iliwafikisha langoni mwa Yanga na kupata nafasi ya kupiga mashuti, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni idadi ndogo ya wachezaji wao katika eneo la hatari la Yanga. Kasi ya Zesco wakati wa kushambulia ilikuwa ndogo kiasi cha kufanya mshambuliaji Jesse Were kudhibitiwa kirahisi. Kumbuka, Zesco ilianza na mawinga lakini walikuwa muda mwingi wakichezea ndani, yaani kubana uwanja ili kutowaruhusu Yanga kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Lwandamina baada ya kubaini tatizo hilo ilimbidi abadili mbinu. Alimtoa kiungo Enoch Sibumukama na kumuingiza mshambuliaji Winston Karengo dakika ya 37 ili kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji na wachezaji katika eneo la hatari la Yanga. Hii ina maana kuwa Lwandamina hakuiogopa tena Yanga. Sasa aliamua kwenda kushambulia. Kuingia kwa Karengo kulikuwa na tija sana kwa Zesco. Kwanza, timu haikupanda sana kwenda kushambulia kwani Feitoto alilazimika kuchezea chini zaidi. Matokeo yake ni mechi kuwa sawa kwa pande zote. Hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Zesco walikuwa wakiongoza kwa mashuti ya kulenga lango na hata umiliki wa mpira. Takwimu hizi zilikuwa ni dalili kuwa Zesco anaweza kufanya lolote kipindi cha pili. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, Zesco ilishambulia zaidi. Karengo aliendelea kuwa hatari zaidi katika ngome ya ulinzi ya Yanga. Alishambulia kwa kasi, aliliandama lango la Yanga. Shukrani za dhati kwa Metacha Mnata ambaye alifanya kazi kubwa kipindi cha pili. Zesco walibadilika zaidi katika eneo la kati. Kipindi cha kwanza Thabani Sikara Kamusoko alichezea chini kwa kiasi kikubwa, lakini kipindi cha pili Kamusoko alicheza kama wengi walivyomzoea, box to box midfielder. Alipanda kwa kasi kushambulia na kurudi kulinda. Hii ilisaidia kuwasukuma washambuliaji wa Zesco na kiungo mshambuliaji kujaa katika eneo la hatari la Yanga. Kitendo hiki kilimfanya Zahera abadili mbinu ya kimchezo. Alimtoa Sadni na kumwingiza Mebin Karengo, pia alimtoa Banka na kumwingiza Ngasa. Mabadiliko ya kimkakati yalikuwa ni ya Ngasa kwa maana amemtoa winga mwenye asili ya kiungo na kumwingiza winga mwenye asili ya ushambuliaji na mwenye kasi. Lengo ni kumlazimisha Kamusoko na viungo wa kati kutoisukuma Zesco katika eneo la hatari la Yanga. Mbinu hii haikufanikiwa kwa sababu bado idadi ya washambuliaji katika eneo la hatari la Zesco ilisalia kuwa ndogo. Kisha akamtoa Mapinduzi Balama beki wa kulia na kumwingiza Ali Ali dakika ya 73. Kuingia kwa Ali Ali maana yake timu inaenda kulinda kwa sababu beki huyu kwanza ni beki wa kati kiasili, pili hana tabia ya kushambulia. Maana yake idadi ya mabeki wa Yanga ilisalia kuwa sawa wakati wa kushambulia na hata kushambuliwa. Hii iliwakaribisha zaidi Zesco katika eneo la Yanga. Yanga waliendelea kujilinda na kuchezea katika eneo lao. Zesco walisukuma timu kwa nguvu, waliongeza kasi timu ilipokuwa inaenda kushambulia na hatimaye wanapata goli la kusawazisha katika dakika za nyongeza, ikiwa ni matokeo ya viungo wa Zesco kuisukuma timu zaidi na kumfanya Kamusoko kucheza kama box to box midfielder na kuiandikia Zesco bao la kusawazisha. Hadi dakika 90 zinamalizika, Zesco waliongoza kwa umiliki wa mpira, mashuti yaliyolenga lango na hata ambayo hayajalenga. Pia walipiga kona 6 huku Yanga wakikosa hata kona moja. Takwimu hizi zinatafsiri kuwa Yanga ilianza mapema kujilinda. Pia kulikuwa na tatizo katika ushambuliaji.
Hakukuwa na sababu ya kuanza na viungo watano huku mshambuliaji akiwa ni mmoja pekee kwa mechi ya nyumbani. Niambie hapo chini, kwa mpira waliocheza Yanga unadhani wanaweza kupata matokeo ugenini? Saidia SoccerData kufikisha subscribers 100,000. Subscribe sasa kisha bofya na alama ya kengele. Usisahau kutoa maoni yako, niambie ulionaje mchezo huu? Nini utabiri wako kwa mechi ijayo? Share na marafiki, waambie Yanga imepata sare taifa na inaweza fanya kama ilivyofanya Rollers. Hadi siku nyingine, kwa heri.